Tuingie Baitulhalaal, halal. Kuna mambo mazuri mazuri ya halal. Tuingie Baitulhalaal ya halal.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuzifanya hizi hafla za kasaid za Baitulhalaal kwa uzuri na pia kuendelea kuzifanya, kwa sababu toka tumetoka Baitulhalaal ya kwanza mpaka leo tunakwenda kwenye Baitulhalaal ya 5. Tunamshukuru Mungu ametupa nguvu, ametupa uwezo wa kuzitekeleza kwa uzuri, na watu wanaona kile ambacho tunachokifanya, kwa sababu ukitazama Baitulhalaal ya kwanza kwenye ufunguzi ambao ulikuwa pale City Mall, Baitulhalaal ya pili tukafanya Peacock, Baitulhalaal ya tatu tukafanya CBD, Baitulhalaal ya nne tumefanya juzi hapa kwenye Eid el-Fitri, uchumi. Utaona kama ni mfuatiliaji mzuri wa hizi hafla, utaona kwamba grafu yetu inakwenda vizuri na tunasogea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri, tunazidi kuendelea, tunaiomba sana nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mradi tuweze kufikia malengo yetu inshallah. Posti ile, unajua kila mtu aliichukulia kwa uelewa wake, na nilichokiposti au nilichokimaanisha, unajua mara nyingi tunakuwa ni wakosoaji kuliko kusupport. Tunakuwa ni watu ambao tunaweza yani kukandia kitu kuliko kusupport. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwa niaba ya waimbaji wenzangu. Pale nilikuwa tunazungumza, sizungumzii Hureyra, nilikuwa nazungumzia kwa niaba ya waimbaji wenzangu wote, kwa sababu tumekuwa tunakutana na changamoto nyingi ambazo kimsingi zinakuwa zinatu destroy kwa namna moja ama nyingine. Lakini hasa unajua kwenye nchi yetu au ukanda wetu kusupport mambo ya kaswida imekuwa ni ngumu sana, hasa kwa wanaume. Unajua wanawake wengi kwenye tasnia ya kaswida tunao wanawake wengi ambao wana support au kina mama ambao wana support. Naweza nikasema asilimia 80 ya watu ambao wana support kwenye hizi kasida, hasa nikitazama mimi upande wangu, ni wakina mama, asilimia 80. Ndio maana unaona nilijaribu kutoa kile ili mradi wale tunaowazungumzia waweze kupata ule ujumbe kwa wanaume, kwa ndugu zetu, watu wa karibu ambao tunaokaa nao. Wewe mwenyewe ukitazama unaweza ukawa unalisadiki hili jambo. Watu wanao support, wanao post, wanaonunua, wanaokuja kwenye events, asilimia kubwa huwa ni kina mama. Kwa maana hiyo wewe unaweza ukatoa kasida mwanamama akaisupport au watu wakaisupport wa kina mama, then unatumiwa clip, zile clip una post. Ukipost sasa kuna watu ambao wao kazi yao hawa support wafanyaji, wakishaona wanaleta maneno chungu mzima, bwana yule kadha, huyu kadha. Basi wewe support ili wewe na wewe utumwe kwenye clip, hauna. Sasa unadhani tutafanyaje? Ndio maana nikazungumza kwamba tumekuwa ni watu ambao tunakandia sana au tunazungumza kwa upande hasi kuliko kusupport mambo yetu ya kasida, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa atainuka kama hujamsupport mwana kasida wako. Una support watu wa nje, watu wa Arabuni, yani watu ambao hata wakinufaika au wakifanikiwa hawawezi kukunufaika.
Ametuumba Raufu, binadamu wakosefu, hakuna mkamilifu ila ni yeye jalia.
Mimi ninachokiona asilimia kubwa yani watu wa namna hiyo huwa ni wanafiki, watu wana husda, kwa sababu wanaume si wenyewe tunajuana, yani kukusupport. Wakati nimepost ile post nilipata comments nyingi sana. Kuna Mwingine anakuambia ni tukusupport ili uje utudharau au tukuposti ili uje utambe. Unajua hizo? Yaani kwa sisi kwa sisi yani hatuwezi kusupport kwa sababu mimi nikikuposti nani Mustafa, yani kuna kitu yani watu wakiona wataona labda mimi nampa huyu nguvu. Yani tuna mambo mengi, lakini kubwa sisi tuna unafiki, tuna husda, tuna choyo. Kwanza kitu ambacho na mara nyingi huwa ninachokutana nacho watu kutoa pongezi. Nikiingia WhatsApp nikiwasha data basi nitakutana na pongezi, bwana kasida yako fulani mzuri sana, bwana mimi natoka nchi fulani nimependa kasida yako, au mimi bwana naivutiwa na kasida fulani nitumie. Ukiingia Instagram hivyo hivyo, bwana nataka kasida fulani nitumie, au bwana. Kwa hiyo mara nyingi nikifungua mitandao yangu hukutana na message. Kwanza message ambazo nikisha fungua mara nyingi huwa nakutana nazo, bwana hizi mnafanya haram. Unajua message hizo nakutana nazo sana kwenye page, haram. Huziacha kama zilivyo, bwana ili kadha ili kadha, yani kudestroy, yani kuna message ambazo zinakufanya wewe uhisi unyonge, yani kuvunjwa nguvu. Kwa hiyo message hizo nazipata, na kwa sababu nishavunjwa nguvu sana au nishazoea hayo maneno, huya kwanza message ya kunipongeza.
Pitisha tu yani.
Hiyo message ya kunipongeza, labda bwana niko sehemu fulani nimependa kasida yako kadha, hizo lazima nijibu. Na message nyingine, bwana mimi nahitaji ticket za Baitulhalaal, nazipataje? Lazima nijibu. Au kuna lolote ambalo watu wanalizungumzia Baitulhalaal au changamoto, pongezi, hizo lazima tuzijibu. Lakini kuna message nyingine ndio hivyo mtihani. Mimi ninachoweza kuambia, ili tuweze kufika tunatakiwa tuache umwamba, tuache umimi kwamba mimi ni fulani yule ni fulani, mimi ni fulani yule ni fulani. Sisi tunatakiwa wote tusapotiane, tupeane nguvu ili mradi tuweze kufika. Tuache unafiki, tuache husda, tuache choyo. Tumekuwa tuna husda, tumekuwa ni wanafiki sana waimbaji wa kaswida. Waimbaji wa kaswida tumekuwa ni watu wa kufelishana, yani ni watu wa kusemana semana ovyo ovyo. Sasa haya mambo ndio yanayoturudisha nyuma, tuyaache haya ili tuweze kufika sehemu ambayo tunatakiwa kufika.
Ukikosea tubia, hiyo ndo njia sawia, kwa Mola ukirejea atakuridhi jalia, tubu Bwana.
Baitulhalaal ya 5 itakuwa siku ya Idi Pili pale Quality Center Uchumi, lakini kwa sasa tutaifanyia floor ya kwanza pale VIP Hall, na tunafanya kama kawaida kuanzia jioni 12 mpaka 5 usiku. Kwa hiyo na tumejaribu kutafuta sehemu ambayo itakuwa inatufaa zaidi. Quality Center tunaona ni sehemu ambayo itatufaa, kama tulivyotia azma kwamba hafla zetu tutazifanya kila baada ya miezi miwili, na ile ni sehemu special ambayo tutakuwa tunakwenda kukutana kila baada ya miezi miwili, kama tulivyoahidi toka Baitulhalaal ya kwanza kwamba tutakuwa tunakutana kila baada ya miezi miwili, na mpaka leo ndio iko hivyo. Kwa hiyo ratiba yetu Baitulhalaal ya 5 siku ya Idi Pili, Quality Center Uchumi, kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku.
Wetubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana. Tuingie Baitulhalaal, halal. Kuna mambo mazuri mazuri ya halal. Tuingie Baitulhalaal ya halal.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hureyra, mwimbaji wa kasaid kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Hakikisha siku ya Idi Pili, Idi el Adha, tunakutana pale Quality Center Uchumi VIP Hall kwa ajili ya kupata kasida mzuri ndani ya Baitulhalaal ya 5. Baitulhalaal mkono.